Hasa maeneo ya Busia kule. Katika juhudi za kuhakikisha usalama wa kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao, vijana mjini Busia wamezindua vuguvugu la uhamasisho kwa umma ili kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza katika uwanja wa michezo mjini Busia, vijana hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Edwin Omondi wameapa kuweka mikakati ya kudumisha amani katika kaunti ya Busia. Aidha, vijana hao wamewarai vijana kutotumiwa na wanasiasa kusababisha vurugu. Aidha, wamewataka wanasiasa kupiga vijana jeki ya kujikimu kiuchumi. Maggie, you've really done a very good job kwa TikTok. Thank you so much, Maggie.
Hakuna mahali popote pa kukomoa mtu yoyote. Na vijana yenye mimi naomba, hakuna sahi mwanasiasa anatutumia sasa safi, na hatuwezi tumika tena na mtu yoyote. Ati tunaenda kuvuruga mwingine, mwingine aongee maneno yake aende. Hatuwezi tumika. Vijana yote kama ni mwizi, hatutaki udhulumu wa wazazi wetu hapa town. Sisi tumesema kuanzia Sioko mpaka Changara, Busia ni moja. Hakuna mwanasiasa yoyote kutuambia huyu ni Mteso, huyu ni Mluhya, yoyote hakuna.
Na sisi kama vijana, nadhani vijana ni wengi na vijana wanatumika sana, ni rahisi kuwa convince. Na sometimes wanasiasa wetu wanatuchukulianga advantage kufanya hivyo. Wakati wanakuja vijana hao na magari zao wanaenda shughuli zao, wakimaliza vijana wakikuja unapata bado analia tu kile ambacho alitarajia labda hajapata. So sisi kama vijana tulikuwa tuna ile wito kwamba tuitane nyuma na tuseme kweli, kama hata ni mmoja wetu atapatikana katika serikali kuu, sisi wote tutakuwa tumewin. Sisi wote serikali haiwezi tuandika kama vijana wote, lakini tukipata hata wawili watatu wakuwa huko ambao watakuwa muhimu, itakuwa imepunguza majukumu ile shughuli ambayo tungefanya.
Na tukiachana.